Inakuaje bana, hapo uko safi kabisa. By the way, leo siku nyingine amazing sana, ni siku ya Youth International Youth Day by the way, siku ambayo inasherehekewa by the way dunia yote by the way. Tunasherehekea siku ya kijana, na by the way tumekuja hapa, tumechill katika pilika pilika zetu tukapatana na one of an amazing TikToker na pia actress bana Ruby Kache. Mambo?
Poa sana.
Habari ya leo?
Ni nzuri.
Uko poa?
Uoni nafurahi leo ni siku yetu vijana. Vijana wa Kilifi.
Mwanzo by the way, mwanzo hongera sana. Sikudhani kumbe unaweza piga MC kali hivi.
Ati haukudhani.
Sikudhani kama unaweza kuwa MC mnoma hivi sana. Sijasema sijakujua, lakini sikudhani unaweza kuwa mkali hivi, umepiga hatari.
Sasa umedhani.
Sasa nimedhani.
Sikudhani kwa mimi sasa.
Thank you.
Sikuamini. Lakini hongera sana. Uko poa, unajihisi vipi siku hii ya leo by the way?
Kwanza nasikia raha sana kwa sababu vijana wa Kilifi tumetambulika mpaka tumefika hapa leo kusherehekea siku yetu. Jambo kubwa na jambo la maana sana. Jambo ambalo linatutia motisha sisi kama vijana wa Kilifi kufanya bidii zaidi katika maisha. Na sana sana leo ilikuwa ni siku yetu vijana wale wenye talanta. Yeah.
Okay, mwanzo hongera sana kwa sababu hivi kama siku kadhaa, mwezi mmoja ama wiki mbili tatu hivi tumekuwa tukiona mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe kuwa na mahusiano na mtu fulani, ndio baadaye tukakuja tukarealize ya kwamba kuna movie fulani ama kuna filamu fulani ilikuwa inatoka inaitwa Mvera. Mwanzo hongera sana by the way kwa kuact kwa ile Mvera. Unajihisi vipi kujiona kwa ile film? Kwa sababu ile film imebeba vigogo, watu wakubwa sana, watu wako na majina ambao wamekuwa kwa industry kwa muda mrefu sana, madirector wakali wakubwa sana, na tumekuona pia umekuwa hapo ndani. Unajihisi vipi?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nimeona bidii zangu zikizaa matunda. Safari hii yangu ya uigizaji kwa mara ya kwanza nimepata fursa ya kufanya kazi na wasanii wakubwa wa Mombasa, yani wale vigogo. Nimeshukuru sana na pia nilijifunza mengi.
Labda how was the feeling wakati wa, by the way, hebu nielezee story kidogo kabla u act na wao uingie kwenye ile industry, ilianzaje, labda zile audition na ilianza lini?
Tulifanya auditions miaka 3 iliyopita.
Miaka 3 iliyopita.
Yes.
Hiyo ni 2020.
Yes. Na tukasubiri. Corona ikaturegesha nyuma tukaacha. Na huu mwaka ukianza ndo tukaamua tufanye project. Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimekupatia hiyo patience mpaka ukasubiri kwa miaka 3 bana, mpaka saa hizi ndio movie ambayo inataka kulaunchiwa? Labda kitu gani ambayo ni kitu gani ama ni nguvu, ni kitu gani yani kilikufanya uwe na hiyo patience?
Jua mambo mazuri huwa hayataki haraka. Na ukiona jambo lina nataka kufanya lakini kuna kitu inazuia, jua Mungu ako na mipango yake mizuri. Yeah, so tuseme the wait was worth it. Yeah, kazi nzuri imetoka. So mngoje, tuna premiere tarehe 9 mwezi ujao ambao utakuwa ni mwezi wa 9 pale Nyali Cinemax Mombasa. Na tutazunguka hii Kenya nzima. Yeah, so tukitoka Mombasa tutaenda Kwale, tutaenda Nairobi, tutaenda Eldoret, tutaenda hata Kisumu. Yeah.
Okay, ile movie by the way inazungumzia, nimeona ukiangalia ile trailer tumeona kuna kama vile kama kwenda Uarabuni hivi, alafu pia kuna star ambaye ako pale anakuja ni wa kama Mekatilili hivi by the way.
Kama Mekatilili.
Hiyo imekujaje? Kwa sababu wewe nikikuangalia wewe pia umeplay ile part na pia ile part umeplay Mekatilili wa huku na pia wewe umewakilisha ile nini by the way. Hebu nielezee pia kuhusiana na ile story kiasi. Forward ile
Story yenyewe, unajua sasa nikiongea mengi nitaharibu kwa sababu ni watu waone ndio, lakini kwa ufupi story ni kuhusu ushujaa wa Mekatilili. Yeah. Na kuna mambo mengi katika jamii ambayo yamebeba ile filamu. Yeah.
Nadhani naona kama kampuni haijakubali Ruby hafunguke sana leo, si ndio? Nadhani pia
Hata kama kampuni, lakini mimi mwenyewe siwezi kufunguka kwa sababu ni filamu ambayo bado hatujai premiere, tunasubiri kui premiere tarehe 9 ikifika.
vipi, na labda tunatarajia nini kutoka kwa Mvera na pia kwako pia tunatarajia nini, kwa sababu pia umeingia kwa industry na najua kuna mengi ambayo yanakuja. Tunatarajia nini kutoka kwako?
Kuna mengi kweli ambayo yanakuja kwa sababu kwanza hiyo nafasi niliyopata kuwa mmoja wa ma actors kwa ile movie ya Mvera ni opportunity kubwa sana, na na imani kazi yangu ilipendeza na nitafanya kazi nyingi zaidi kubwa. Yeah.
Kwa ile trailer, tukiangalia ile trailer by the way, kuna mahali mligongesha gari, kwa sababu sisi tumezoea sana kuona kwa movie zingine wakifanya hivyo. Ile trailer mpaka mmegongesha gari, nadhani RAV4.
Ukuta mpaka ime
Na unajua ni gari kubwa ile, haikuwa gari ndogo tu. Gari kubwa ile.
Kwa hivyo nyinyi mnaonaje?
Umeigongesha. Ilikuwa kweli ile kama ni kamera tu?
Gari ligongeshwa ukweli. Ile si kamera trick, gari ligongeshwa.
Hebu tazama kamera.
Tuliinvest bro.
Hebu tazama kamera. Yaani gari jipya mkaligongesha tu live.
Labda
Kama mlivyoona.
ukaipigisha ukuta.
Kabisa na ikavunjika kabisa.
Labda wewe una fununu fulani labda kwamba labda ile movie yote ile kuitengeneza ile filamu ni kama hela ngapi zimetumika hivi? Una fununu hivi?
Sitasema najua kiwango ni kiwango fulani kilitumika kwa sababu mimi nilikuwa pale kama mwigizaji, mimi sikuwa eti mimi ndo plana. Hapana. Lakini hela ilitumika. Kama umeona gari ligongeshwa na ni gari mpya, lazima kuna mtu aliinvest milioni kadhaa.
Milioni kadhaa hivi. Kama 10 ama 20 na.
Sijui lakini ni kadhaa.
Milioni za kuhesabu.
Ni za kuhesabu tena haraka haraka.
Safi
Yeah. Si mnaona lakini kazi ilikuwa nzuri.
Ya, kazi ilikuwa poa
sana.
Hata trailer yenyewe inaonyesha kuwa kuna kazi kubwa inakuja.
Kwa sababu ile movie imeshutiwa, yani ukiangalia vile zile shots zimetumika, kuna madrone shots zimetumika. Yani movie kali sana kwa sababu nadhani kazi safi, si kazi ya yani ya kusema sijui ni kazi kawaida kawaida, ni kazi ya level.
Kazi safi.
Na, yani ile kusema 1 hadi 10 tunaipatia 10 kwa 10, asilimia 10.
10% yeah. Na nakaribisha watu wengi waje watazame pale Nyali Cinemax tarehe 9 kuanzia saa 9. Saa 9 jioni.
All right.
Yeah.
Thank you very much. Tarehe 9. By the ticket zipo?
Ticket zipo.
How much?
Haumalizi.
How much?
Ticket tuta release bei hivi karibuni na pia tutakuwa tunaziuza kwa wingi. Yeah, kwa hivyo mjitayarishe tarehe 9.
Kwa hivyo tukufuatilie kwenye mitandao yako kijamii na pia AR Films.
Yes. Kwanza mnafaa mfuate page yao, wako Facebook at AR Films Production, Instagram na pia YouTube.
Kama tuweze kufahamu kuhusiana na changamoto ambazo alizipitia wewe kama mwigizaji katika filamu ile ya Mvera wakati ukiact.
Changamoto ziko na changamoto ni kuwa ilikuwa mimi kama Ruby ilikuwa inafaa nijitahidi zaidi kwa sababu watu ambao nilikuwa na waigizaji wenzangu ni mastaa, yani ni watu ambao wako na uzoefu. Sasa mimi ili kushika, tuseme kushika kasi ama ili nikuwe sawa na wale magwiji, kwa inahitaji nijitahidi zaidi. Yeah. Na kitu moja ambao nimejifunza kutokana na waigizaji ambao nilifanya nao kazi, yani nidhamu. Yani bila nidhamu nimegundua kuwa
Hakuna chochote.
yani hakuna chochote. Nidhamu ndio sana sana nimejifunza kuwa na nidhamu. Wewe unaweza kuwa ni mwigizaji lakini huna nidhamu, hiyo haifai. Na katika industry discipline ndio yeah.
Kila kitu. Okay.
Alright, Shampuzy, nataka nimtoe kidogo niweze kumuuliza swali ambalo kidogo litakuwa la kizushi, lakini naomba kama utaweza ulijibu. Kwa wiki kadhaa tumekuwa tukiona uhusiano wema baina yako wewe na mwanadada Princess Fainik ambaye zamani kidogo mlikuwa hamuko katika mahusiano mema. Vipi labda pengine tuelezee kidogo kuhusiana na hili?
Mimi nilikuwa na uhusiano mbaya na Fatuma, na Princess Fainik, sorry.
Like, ni watu ambao mlikuwa hamwezi mkaongea, hamwezi mkaketi pamoja na mkapiga story, like kila mmoja alikuwa anang'ang'ana kivyake na kila mmoja anajiongelea kivyake.
Hapana, hiyo ni uongo. Mimi nimekuwa na uhusiano mzuri na Princess Fainik na pengine sasa hivi mkituona pamoja tukifanya kazi ni kuwa tumeamua sisi wenyewe kufanya kazi. Kwa hivyo hakuna cha kuwa eti sijui hivi na hivi, hapana.
So
Princess ni dadangu mdogo na nitazidi kumsupport, yeah, na nampenda sana.
unahakikishia mtazamaji pale kwamba hakukuwa na bifu yote.
Hakukuwa na bifu ama tumpigie simu tumuulize.
Kama unaweza mpigie simu mpigie.
Wanahabari mnachocha nyinyi. Nyinyi ndio mnatuletea vita nyinyi. Hakukuwa na jambo lolote.
Alright.
Yes, unless umuulize pengine upande wake, but mimi upande wangu niko sawa. Mimi niko sawa, mimi niko sawa na kila mtu. Hata yeah.
Oh, hata mimi na swali la kizushi pia. By the juzi kuna jamaa anaitwa Hams Munga. Hams Munga alisema mimi namtaka Ruby Kache. Alafu ukacomment kule sitaki mtu.
Kwa sababu mimi nikiwa niko na msimamo, niko na msimamo na huwa nasema ukweli siku zote, simtaki.
Lakini alisema labda alisema hisia zake.
Wacha aseme, kusema hisia si mbaya.
Si mbaya, kwanza alifanya vizuri sana kusema hisia zake, lakini mimi bro hata sina haja naye, yani nampenda kama ndugu yangu, pengine tunaweza fanya kazi pamoja, lakini kama alikuwa anasema, sijui kama alikuwa anasema ananipenda akimaanisha nini.
Unamwambiaje?
Asante Hams Munga popote ulipo kwa upendo wako, lakini kama ni ule upendo mwingine unikome.
Shampuz, nilikuwa nimebeba pete ndugu yangu kabisa. I wanted to go down on knees just to propose.
Ndio huyo hapa. Mwambie.
Are you ready?
Usijisumbue.
For real?
Nipeni hiyo pete niuze ni ngule wari.
Hii ni dhahiri kwamba sipendwi, nishakataliwa. Anyway, mi niseme asante sana Ruby Kache na tukutakie kila laheri katika your endeavors as you sasa hivi najua umeingia katika entertainment industry, film industry na mzima mzima, naamini kwamba baada ya kupremiere hii filamu mambo mazuri yatakuwa yanakuja na utakuwa unatafutwa sana.
Inshallah.
This is Drastic_J from Block, and you're watching Shampuz TV. Stay tuned.
Hey, yo, what up, my people? This is Ill Skills from the block. Yeah, and you're watching Shampuz TV. Stay locked, stay tuned, manze. Keep it up, man. What's up?